Watu wa ACT Wazalendo, tizameni vita vya Waislamu wa Zanzibar. Yaani Wazanzibari ni Waislamu bila shaka, lakini pia wamewezwa, vita ya kifikra imewaingia. Tizameni walipokuwa kafu, kuna kafu wa ACT Wazalendo wakula wameshusha Tanga sasa hivi, wameshusha Tanga, wamepandisha Tanga, kama wanavyosema wenyewe. Kwa mwanzo walikuwa kafu wote Waislamu kwa ujumla, labda aingie tu mtu mwingine, lakini tutachukua kama sample watu wa Unguja au watu wa Zanzibar ni Waislamu, lakini tizama walivyogombana, kuhusumiana kwa sababu tu ya ukafu na CCM. Yani wameacha ile maana ya kupendana kwa sababu ya dini, imeondoka kabisa. Wako tayari watusiane, wagombane, mama amtenge mtoto wake sababu huyu mtoto CCM, mie kafu, au sasa hivi ACT Wazalendo ndio ina nafasi kubwa. Tizameni uadui walioingia. Juzi kuna mmoja katoka ACT Wazalendo karudi kafu. Tizameni uadui na matusi katika komenti, mnafiki, msaliti. Huyu zama za Maalim Seif alikuwa hajificha. Tizameni adawa, unafiki wanaotiana watu sababu ya ACT Wazalendo au kafu na CCM. Hizbia wa kisiasa uko wazi na umeingia Waislamu wakapendana wao kwa sababu ya chama kimoja au rangi moja. Sasa hivi rangi ya zambarau, kuna rangi ya kijani, kuna rangi hizi. Huu ni mfano wa hizbia, hatuwezi kuzungumza mengi, lakini uko dhahira na nyinyi mnafahamu.